No, siwezi kubali, siwezi kubali.
Hiyo unaona, lazima ukubali tu, lazima ukubali. Juu sasa sikupendi. Mimi nishapenda mwingine bana.
No way. Hakuna, utaniambia, lazima aniambie, lazima aniambie. How comes 18 months ananidate alafu anaenda?
Hi Vincent.
Hi tu.
Hi Winnie.
Hai tu.
So Vincent, naona unatuletea mrembo.
Yeah, nimeleta Winnie hapa. Kuna tu issue kidogo kidogo tu na ni issue ingine serious. So nilikuwa nataka nimjulishe ajue. Yeah.
Winnie, ulikuwa unajua anakuleta hapa?
Ah, mimi sikuwa najua.
Okay, so si tumuelezee basi.
So nilikuwa nataka kuambia Winnie ile wedding tulikuwa tumepanga nataka kuicall off. Juu mi sioni haja kuendelea, tumedate like 18 months, lakini hivi makaribuni Winnie amechange sana na mi siezani na hiyo changes ni kubwa sana na sioni kama naweza ishi na yeye.
We, Winnie, mlikuwa mnafanya harusi lini?
Tulikuwa tunafanya harusi, imagine next week.
Next week Saturday.
Yeah.
Na sasa anasema anataka kuicall off.
Why hata si aniambie sababu ni gani juu mimi hata sijui.
So sababu zako ni gani?
So umejua kuna vitu zingine ukiangalia tu kwa mwanamke utasema, ah, huyu naweza ishi na yeye kweli. Juu kwanza ameongeza budget ya wedding, unaona kitu kaa hiyo, alafu vile sahii maisha ni ngumu pia, mi sioni haja. Alafu tena Winnie ni mtu mazee, ukimpa pesa aihandle vizuri, na hii economy ya Kenya sahii inafaa bana partner wako ana handle pesa vizuri. So vitu kama hizo bana, unaweza kuwa una hustle alafu ushtukie umekufa maskini.
Wow, Winnie, mbona umenyamaza?
Ah, lazima ni budget, si ni pesa ya bwana yangu. He, lazima nitumie venye zinatakikana. Hata kama ni budget ya harusi, mi nilimwambia ninunulie nguo ya 20,000, kiatu ikuwe ni ya 10,000 na lazima akuwe na gari na ni gari yake.
We, so uko na gari yako?
Ah, gari nilikuwa nayo lakini economy ilihit, mi nikauza bila kumwambia.
We, ulikuwa unajua alishauza gari?
Hajai niambia mimi, hata mi sijui kama aliuza gari. Of course, but nilisikia ako na mipango za kando, lazima aniambie kwa nini ati anasema ati harusi hiyo haifanyiki.
Hebu tumuulize, hebu muulize sasa hizi.
Hebu aniambie Vini, my dear, hebu niambie.
Ah, mi kitu vile nimeona mazee, mi naona tu hatuendani bana. We kubali tu iishe, wewe ung'ang'ane na life yako, mi pia niende na life yangu vile inafaa.
What? Hatunasema nini? Rudia, mi sijasikia chenye unasema. Niambie.
We itabidi umejipanga, mi hatuoni kaa tunaendana mazee. Ya, hiyo
Like after dating for 18 months alafu saizi like you want it to just end hivyo tu just because anatumia pesa zako vibaya.
inabidi mazee, mi sitaki kufa maskini juu vile ana handle do mazee, zile vitu anaitisha, hey, hadi ka economy ni ngumu, umwambie hivi na hivi na bado ana insist. Ah, mazee unaweza kufa na heart attack, na mi bado sitaki kukufa, so heri tu part ways, kila mtu abaki akiwa hai mazee.
Wow. Wow, Winnie.
So ulikuwa unataka niende niombe pesa nani? Si lazima wewe nikuombe na umeniwestia my time 18 months, halafu tunapanga harusi unairisha hata umecancel. Unamaanisha niende wapi na umeniwestia waste my time? You have just wasted my time. Unataka niende wapi?
So sasa wewe utaambia wazazi wako?
Hakuna kitu nawaambia, ni yeye na nishampenda kama mpenzi wangu wa roho. Hakuna mahali naenda.
Eh?
Ah, Winnie bana, hii story itabidi umekubali tu vile iko.
Kwani sasa wewe uko na mtu mwingine ama?
Yeah, I've been seeing someone for the past 3 months.
What? Well, he has been seeing someone for the past 3 months. Did you know?
Hajai niambia, but nilikuwa naona tu ana chat chat usiku. Nikimuuliza my dear ni nini, aniambii. Lazima aniambie. Hajai niambia kitu yoyote.
So sasa wewe una feel aje knowing that amekuwa akiona mse mwingine na mnafaa kuoana?
Ah, lazima hiyo kitu inaniuma kwa roho yangu. Na mimi siwezi mwacha for sure, siwezi mwacha. Hakuna, siwezi mwacha. Ni wangu, ataenda wapi ni wangu. Na lazima hii harusi anivalishe pete. Lazima.
Ah.
Hii harusi haitafanyika. Mi kaa ni ngumu, heri nihame hii town niende kwingine, nimwachie kila kitu, hiyo nyumba baki tu nayo, mi niishie. Juu mi hiyo stress sitaki. Hiyo stress nimekuwa nayo mazee.
Ili niacha niende nihame, abaki na kila kitu, nitatafuta zingine nizipate.
So sasa hizo arrangements zote zenye mmefanya, unaweza ukasonga hapa kidogo? Hizo arrangements zote zenye mmefanya, like how is that going to work? Because wewe umeambia wazazi wako hakuna wedding.
Yes, I talked to my mom and my dad and I consulted them first and they told me ni proceed na hivo. Juu hapa kwa life partner, you have one wrong mistake and you are messed up. So mi sitaki kumess up sahii. So itabidi tu.
Winnie.
Siwezi kubaliana na yeye. Of course watu wetu washajipanga na hakuna place naweza enda, ni yeye tu. Hakuna place naweza enda, aniambie mahali naweza enda saizi. Hakuna.
So sasa wewe like anadate mtu mwingine for the past 3 months na ashaambia wazazi wake hakuna wedding.
Lazima wedding tufanye, juu hata wazazi wangu wanajua kuna wedding na watu wetu washajipanga. Hakuna place naweza enda mimi.
Eh? So sasa huyo mpenzi wako mwenye mko naye for 3 months alikuwa anajua you have a wedding to do?
Yeah, she knew I was supposed to wed. So, and that wedding is not going to happen because it's the man who decides whom to marry. It's not the lady who decides.
So unasikia it's the man who decides whom to marry, not you.
Of course, hata kama is the man, lazima niambie. Hata kama kuna mpango, lazima nijue huyo mpango wako wapi. Hawezi niache hivyo. 18 months kudate na mwanaume si kitu rahisi. Haiwezi kuwa kitu rahisi, my friend. Na nilimpenda na roho yangu yote. Alafu ananiambia ashadate mwanamke mwingine. Kwani mimi ni nini? Ni umbwa ama inamaanisha mimi si mwanamke?
Asiwezi mwambia penye huyo yuko. I know her. She's very violent.
You are violent.
No, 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 no.
She's violent.
Wewe ukimwona hivi, hey, utamwona mpole hivi lakini ndani.
Juu kama hapa saizi ni mpole hata, ni kama ni mzuri.
Basi tokeni hapa basi utaona kile atakachofanya. Mtakuja mshangae basi. Mio wedding haiwezi endelea. Juu pia nisha dress home church ya kwao, the wedding is called off. Which I think by tomorrow or the next day the parents will be informed.
Wazazi wake.
Yeah. So it's better nimemuita mapema. Juu sikuwa nataka aende kanisani pale alafu mi nikosekane kukuja. Ingemvunja moyo zaidi. So heri hivi nimwambie hii story iishe. So Winnie, we jipange bana. We bado ni myangu, utapata tu mtu mwingine akupende vile unataka.
Of course, Vinny, you are the one. Na hakuna mahali naweza enda. Hakuna. Hata uende wapi, we ni wangu na hakuna mahali unaweza enda.
So wewe, let me ask, hiyo siku ya wedding, are you going to the church? Because
Lazima niende na nivae nguo yenye alinipimia. Si nguo bado iko. Hakuna mahali anaweza enda.
Huh? So kutaendaje yeye akienda kwa nini, kwa altar alafu wewe hauyuko?
Itabidi amejivalisha pete mwenyewe. Juu mi sioni. Hiyo hata hiyo do tulifanya budget tulifanya hiyo wedding itaenda, pesa zitakuja as long we are alive and we have our hands and brains to work, zitakuja tu. So hebu mwambie asahau tu hiyo story. Juu nishamwambia mi sitatokea. Juu hata from now naenda kublock namba yake, yani ishe tu hivyo hivyo. Na mi nimeishia mazee.
What? Hakuna pali unaweza enda.
Mi nimeishia.
Hakuna, hakuna, hakuna mahali unaweza enda.
Yani hivyo. Yani ni hivyo.
Hakuna, hakuna, hakuna place.
Hebu mstopishe, mstopishe, mstopishe mazee.
Hakuna, no, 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 no way, no. No, siwezi, siwezi kubali, siwezi, siwezi kubali.
Hiyo unaona, lazima ukubali tu, lazima ukubali. Juu sasa sikupendi. Mi nishapenda mwingine bana.
No way. Hakuna, utaniambia, lazima aniambie, lazima aniambie. How comes 18 months ananidate alafu anaenda? Haiwezekani.
So
Haiwezekani, haiwezekani. Hakuna mahali naweza enda. Hakuna.
Mi hakuna mahali naenda na wewe.
Hakuna, hakuna, staki, hakuna kitu ati unaweza niambia mimi.
Hakuna. Wewe itabidi umeishia urudi kwako.
Hakuna, hakuna mahali naweza enda, hakuna, na siwezi kukubaliana na wewe, hakuna. Staki, staki, na siwezi kubali, hakuna.
So hey, ngoja basi, hebu mwachane kwanza kidogo because yes, naona uko very emotional right now, si ndio?
Eh.
Na umekuwa hurt juu amekwambia hivyo sa.
Lazima, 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 lazima. Eh.
Ah, unataka kulia?
Lazima nilie juu hata moyo wangu iko na huzuni.
Kwa nini ananifanyia hivyo? Imagine 18 months unadate na mwanaume ana waste your time. How?
Ah. Vini, wewe umhurumii?
Ah, umejua mapenzi ikiisha imeisha. Eh. Huwezi sukuma punda kwa mteremko. Eh, saa ni hivyo.
Hebu guys, tell me what you think of this, because clearly hapa someone is hurt and it's that bad. So tell me what you feel about this story. That's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.